What's up, what's up people? It's your boy Ostar kama kawa kama dawa. You already know manze. Welcome back on another episode of our daily vlogs manze. Alafu leo nataka tuangalie ngoma mpya manze. Kuna mdoi anaitwa Mr Seed, eh? Mr Seed amekaa na ngoma mpya. Ngoma yake inajulikana kama Kanairo. Anasema vile huko Kanairo wase wanapenda hii mbwembwe ni nini ni nini. Tukasema wacha cheki cheki ni aje. Lakini kuna boys mwingine pia ameleta ngori mahali. Si ndio? Anaitwa Parroty. Parroty anasema kidogo kidogo hii ni ngoma yake alikuwa amerekodi kitambo, sawa. So ebu kwanza niwaguzie hiyo ngoma ya Seed, alafu sasa tusikie story ya huyu kijana anaitwa Parroty nasemaje, sawa? Acha tusikie. Je. Ngoja, Jegede ndo ameproduce hii ngoma. Jegede niliacha kama ameenda majuu time fulani, sijui alikuwa ameepa industry ama rada ilikuwa ni gani. Naona ni kama amepiga comeback hapo akiwa na kijana yetu hapa hivi. Sasa tucheki.
Yeah. Tafuta
Alafu kijana ni kipara. Jegede nini? Nini mbaya? Shida shitamanu bwana. Nini mbaya kijana? Kuna trend naona wasa wananyoa dread. Kuna niliona pia Nyashinski amenyoa dread. Zaka pia nikaa alinyoa dread. Warasta, nini inaendelea?
bibi lakini sio Nairobi.
Sio Nairobi.
Hata kama utapata ka kienyeji.
Yeah. Alafu kunaona Koduro dance hapo. Koduro dance ni hawa senye hucheza na mama yellow yellow mse mrefu pale, eh?
Ani wa Nairobi. Ah, Nairobi. Ani wa Nairobi.
Si mbaya. Today tuko hapo pia vida naona ni safi ni nini kitu ni?
Ah, Nairobi.
Sasa kabla tuendelee sana, hii ngoma ilitoka ni juzi usiku. So hii ni kama like the second day if I'm not wrong vile tuna record leo. So kuna huyu boys anaitwa Parroty. Parroty amekama akasema kiasi kiasi hii ni ngoma ilikuwa yake ya kitambo. Hawa sasa ni kumsanya walimsanya. Wacha tusikie pia Parroty yeye side yake anadai aje, sio?
Wagwan wagwan, Parroty Vunulu Wasapa aka Mr. Papa Galo.
Wagwan wagwan.
So cheki, nimetulia hivi mtaani manze na medi, niko zangu zangu na bonga na saja kidogo kidogo pale YouTube naona Mr. Seed ameupload doba inaitwa Kanairo. Na wacheni niwapate funny story about hii ngoma. Hii ngoma nilirecordingi 2022 mimi na Jegede, na unajua mimi niko na mangoma mingi na kwanga nimerecord studio cause na believingi hizi my idea ni akiba iozi, inakaa tu chini and then nita figure out hii ngoma inafaa itokea this specific time ama what time. So hii ngoma tulifanya na Jegede, na Jegede ni my witness na kwa hiyo doba. Hata ukisikia, enda usikizie chorus, utasikia chorus, sauti yangu iko hapo ndani. Na funny thing, wameupload ngoma na bado hawajatoa hata sauti yangu. Na hawajanipea hata credit. So nilifanya hii ngoma 2022 na Jegede akaniuliza hii doba tunaweza nani, nikapigia Dichoko simu, nikaita Masagara, yani wanati kama kasi, unajua wanati vile si ufanya au sio?
Kuharibu kawa.
Na wakakama waka represent, waka mash up deadly vile inafaa. Fast forward sasa tuko 2025, naona Mr. Seed amekama maupload hiyo doba, ameiweka YouTube na ameweka wasanii wengine hapo ndani. So alitoa verse zangu but kwa chorus hajatoa sauti yangu. So ndo najiuliza kwani watu wamekuwa desperate aje design wanaingia tu kwa studio hivyo na anibongeshi, hata hajanibongesha, unajua. Hajaniambia ni aje Parroty naweza taka kutumia hii doba.
Manze umesikia? Parroty sasa yeye amedai hii ngoma aliipiga 2022. Sawa? 2022 hadi leo hiyo ni 3 years, ndio? So 3 years down the line Mr Seed naye amefanya nini? Amekama ametoa hiyo ngoma. But sasa hapa kwa SPM Buzz alikuwa ameulizwa, Seed akadai hizo miaka zote na creativity yangu na unoma yangu yote naweza kuwa tu kijana mjinga niibe wimbo. Mimi sielewi nini anasema. So hiyo ndio ilikuwa reply ya nani? Ya Mr Seed. So we kama manze uko pale we fan, mi sijui ni aje kunaenda, sijui kama ni kiki ya kuuza ngoma, sijui kama wanajaribu tu kupush push, but wewe ndo utatuambia hapo kwa comment unafeel aje. Wewe ndo usikize mziki yake inaitwa Nairobi. Wamepiga hapo na Jegede, umesikia Jegede ndo pia alikuwa ameproduce hiyo Parroty, of which tuna feel pia Parroty inafaa pia tucheze hiyo ngoma yake tusikie ilikuwaje, cause niko sure anafaa kuwa nayo pia, unaona. Alafu sasa Mr Seed pale unaona mziki imejipa inakula kukula, ameficha Trio Mio pale, ameficha Only One Delo. Hiyo ndio kitu pia imenibamba cause unaona pia Wandelo ni kama anafanya nini, anang'ang'ana kupiga comeback yake freshi. Huyo kijana alikuwa mngori manze, chupa kuchupa, wajua. Manze jo, so na feel imekuwa ni vibe fiti. Alafu Trio Mio pia kamekaa mpoa hapo hivyo, ukicheki hadi video unaona pia anakaa ame grow grow, kidesign ni kama anaondokea ondokea kwa tinini. Gozi na but pia buzz imeweza. Mi kitu naweza peana kwa hii ngoma, ukiangalia audio wise iko sawa, kila kitu iko sawa vile wamepanga nini, iko fine. Vida pia naona imeweza, mademu wamekaa, mavixen wameweza. So kwangu naweza ipatia, acha tuipatie 8 for today, ama vipi? Kama imekubamba make sure umesubscribe, alafu tunakuja tena tuangalie ngoma ya msanii mwingine next, sio? Pam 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 pam.